Pale tu unapokwenda kugusa mambo makubwa matano yaliyoguswa kwenye kipengele cha tatu cha kifungu cha 19 cha mkataba wa kimataifa wa mwaka 66, ndipo ambapo na sisi serikali tutachukua hatua. Mambo makubwa manne matano yametajwa, sio Tanzania, sheria ya kimataifa. La kwanza, huwezi kumtukana mtu ukamkejeli, defamation. Ya pili, privacy, kila mtu ana haki ya faragha. Huwezi ukasema wewe mwanahabari leo sasa mimi kuanzia leo sasa walimu wote wa Watumaini watanikoma, sina haki section 71. Kwa hiyo kila usiku saa 6 nataka niwe nimeingia nyumbani kwao nijue wamelala hawajalala. Haiwezekani. Haki ya faragha. Ongea na mwalimu hapa Dr. Mukiza, akitoka hapa achana naye. Hata ukimkuta ametulia sehemu huko Mwenge, we pita tu kama umuoni. Sasa huwezi ukadimandi hii wana, hapana, nimekamatwa Tanzania au kwa sababu no, ukiingilia haki ya faragha dunia nzima. Kanuni ya tatu kwenye kile kifungu kidogo cha tatu pale ni kitu nilichokisema hapa, national security. Na national security ina definition, wakati fulani haina definition. Kwa mfano hata Tanzania sisi tumesema baadhi ya vitu ni national security. Huwezi mwandishi ukaenda kutuambia jeshi lina bunduki ngapi, lina vifaru vingapi. Tumesema hili ni eneo huwezi kwenda. Sasa ukisema mimi ni mbabe na haki kwenye section 71, ukataja mikataba yote ukaandika hiyo story. Ukiandika tu, mimi kama kawaida yangu nitakuita, tutakuhoji vizuri tu kwa taratibu, na utapata hata chai pale ofisini kwangu, na yule jamaa huwa anaweka hata soda kidogo na maji. Lakini at the end of the day chombo chako cha habari tutakiondoa kwa sababu kinatimiza wajibu wa shetani na sio wajibu wa kitaaluma. Ni kwamba waandishi wa Tanzania wengi wako kazini, wanaendelea na kazi zao. Swala la kupotea si Tanzania tu. Kwa hiyo kupotea is like any other crime. Kuna wakulima wanapotea, kuna albino au watu wa namna nyingine wanauawa. Kwa hiyo mimi ninachosema, sisi kama serikali kwanza hatuwezi kufurahia hiyo. Yako makosa mengi ambayo yanahusiana na habari za uongo, za uzushi. Kwa hiyo sheria ukiisoma imefafanua zile sections nilizozitaja kuhusu zile fabricated news, iwe ni kwenye gazeti iwe ni online, zinaweza kutumika. Lakini vile vile sasa hivi tuna kanuni za maudhui ambazo zimetungwa kwa upande wa bloggers na watu wa online TV na vitu kama hivyo. Zile kanuni zinaitwa Online Content Regulations za mwaka 2018. Pia zina vifungu ambavyo vinahusiana na content za online, huyo uongo, uzushi. Kwa hiyo sheria zipo na adhabu zipo. Lakini pia ukisoma sheria yetu ya mwaka 2015 ni sheria inaitwa Cyber Crimes Act. Yenyewe kwa ujumla wake, hii haihusiani na waandishi, hii inahusiana na kila mtu atakayetenda kosa online. Ile sheria pia ina makosa mengi pale. Kwa mfano section 16 inazungumzia tena false news. Kwa hiyo false news ina pande mbili. Ukiwa mwanahabari ukapiga false news, sheria ya huduma za habari itakuwa applicable. Ukiwa tu raia mwingine yoyote ukacause hizo alarm, ukapublish hizo false news, section 16 ya cyber itakuhusu. Kwa hiyo.